Kwa majina naitwa Baharia Yona Pius Msimbe, ni mwanafunzi wa chuo cha ubaharia hapa DMI, Dar es Salaam Marine Institute. Ya, ningependa kuzungumzia mambo machache kuhusiana na hii tasnia yetu ya ubaharia. Ni elimu ambayo tunaipata kutoka kwa walimu wazoefu, makapteni wazoefu kabisa na ambao wana uweredi mkubwa juu ya tasnia yetu ya ubaharia. Sasa tunapozungumzia baharia, tunazungumzia baharia ni mfanyakazi yoyote wa tasnia ya majini ambaye amepata elimu na ujuzi kutoka katika chuo cha bahari kilichopo hapa Dar es Salaam Marine Institute, yani DMI. Ubaharia si kama fani zingine, nikimaanisha si kama unaoza, si kama urubani. Ubaharia pia kuna changamoto zake nyingi sana. Sasa kwamba kwa upande wangu mimi labda ningependa nieleze changamoto kubwa moja kwamba mabaharia huwa tunakutana, yani niseme na vikwazo labda au changamoto kubwa. Na sasa kwamba nizungumzie changamoto kubwa sana yani kwamba ya ukosefu labda wa ajira, kwamba mtu amesoma, si ndio, lakini bado yani niseme atakaa nyumbani mwaka wa kwanza hakuna ajira, mwaka wa pili hakuna ajira. Cha msingi kwamba mimi kwamba yani niseme yani yangu kubwa kwamba tusikate tamaa, yani kwamba unapomaliza kusoma usiseme kwamba mimi nimesoma toka nyumbani. Hapana, hapa mna wakufunzi wetu, mna makapteni wetu, yani wanajua hizi connection zote, so tuwe familiarization na watu wengine. Usisome tu wewe kwamba umekaa tu nyumbani unasubiria. Hapana, ajira uwaga haimfuati mtu nyumbani, isipokuwa mtu ndio anakwenda anaitafuta ajira iliko. Tusikate tamaa kwamba tunatumia gharama kubwa sana kusoma, tunapoteza muda wetu mwingi sana, lakini cha msingi mwisho wa siku tunapokwenda katika final decision ni kupata kazi. Kwa mimi ninaamini kabisa kupitia TASAC ndo ambaye kwamba kiongozi wetu au ndio muhimili wetu ambao umeshikilia mabaharia au unasaidia mabaharia. Kwa hiyo tusikate tamaa, ukisoma tafuta, jenga roots, jenga mizizi kwamba kuna rafiki yako labda yuko hapa na gani vipi, jenga naye urafiki tu mzuri, ipo tu siku utaingia na utaokoka katika lile soko la ukosefu wa ajira, hususan kwa sisi mabaharia. Pia changamoto nyingine hususan katika tasnia yetu ya ubaharia, mabaharia huwa tunakutana yani niseme na vikwazo labda au changamoto kubwa, ikiwemo swala zima la utekwaji au ukamatwaji wa meli katika baadhi ya nchi. Yani hichi kitendo imekuwa kwamba ni kitendo kikubwa sana au ni janga kubwa sana kibaharia. So nafikiri sisi tunawakaribisha sana katika tasnia yetu hii. Sio nyepesi sana wala sio ngumu sana, bali ni tasnia ambayo inahitaji ya sasa nidhamu, inahitaji weledi na vile vile inahitaji kujitoa, kwa sababu ni tasnia ambayo yani nazungumzia kwamba yani ipo kiufanisi zaidi, kwa sababu unapozungumzia baharia ni mtu ambaye alikuwa trainee, ni mtu ambaye tayari amefundishwa, ni mtu ambaye amepikwa, anakwenda kufanya kazi za majini hususan baharini. Kwa hiyo ni mtu ambaye inatakiwa cha kwanza kabisa awe timamu kiakili, cha pili kabisa inatakiwa awe timamu kimuda wote, na cha tatu awe anatakiwa awe timamu kinidhamu. Nikizungumzia kinidhamu kwamba haijalishi uwe upo yani useme muda gani, useme ukiwa yani umechoka labda ukiwa umefanya, lakini tayari ukishapewa oda kwamba sasa hizi mabaharia tunakwenda kufanya hiki, utakiwi kupuuza nidhamu. Ubaharia ni nidhamu, ubaharia ni kujitoa. Yaani kwamba siku zote ambako mnapokuwa labda mna changamoto, basi pia kunakuwa mna faida. Faida mmojawapo kabisa ya ubaharia, ukibahatika kuseto nje ya nchi, si ndio? Yaani unatembea sehemu nyingi nyingi sana. Isitoshe pia kwamba yani kwamba upande wangu mimi kwamba ni balozi mzuri wa kuhamasisha sasa kwamba raia wa kigeni ambao wanakutana nao nje ya nchi kuja kutembelea vivutio vyetu vya Tanzania hapa, mbuga za wanyama, Mji Mkongwe Zanzibar. Kwa hiyo pia mimi ni balozi wa kuhamasisha utalii huko nje ya nchi. Faida nyingine pia ya ubaharia kwamba unajifunza mazingira yote yani kwamba mazingira magumu, labda na muda mwingine unasafiri huko na meli, bahari inachafuka, inatokea vikwazo mbalimbali.
Faida nyingine baharia kwamba ambayo tunaipata kwenye ubaharia kwamba ubaharia unatufundisha kuwa uvumilivu, kwa sababu kazi tunaofanya ni ngumu sana. Kwa hiyo kupitia uvumilivu basi tunajifunza pia mambo mengi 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 kuki. Hivyo basi karibuni sana katika tasnia yetu hii, tunajifunza mengi sana, kukaa vizuri na watu, kujua saikolojia za watu. Mfano kwamba Wahindi, unajua kwamba Muhindi yuko hivi, ukienda kwamba Mjerumani yuko hivi, Mfilipino yuko hivi, kwamba nisingekuwa baharia nisingejua hayo. Sio kwamba mimi ninashukuru sana kwamba baharia unatujenga ni kuishi mazingira yote, yani yale mazingira magumu, mazingira mepesi. Swala kubwa kabisa ni nidhamu. Ubaharia, faida tunayopata kwenye ubaharia ni nidhamu, kwa sababu nidhamu tunaipata kutoka hapa shuleni, kwamba makapteni ambao wanatufundisha darasani, si ndio? Wanatufundisha nidhamu. Unapoondoka huko unaishi vipi na watu, labda una communicate vipi na watu. Kwa hiyo ubaharia bila nidhamu hakuna ubaharia. Ubaharia bila heshima hakuna ubaharia. Ubaharia sio huni. Ubaharia ni professional, tena ni professional ya kuheshimika. Mtu anakaa darasani anasoma. Hivyo tunakaribisha sana mjiunge katika fani yetu ya ubaharia, chuo kipo hapa Dar es Salaam, mkabala na Azam Marine hapa. Kwa hiyo tunawakaribisheni sana mabaharia. Tuko wa nyanja tofauti tofauti, yani nazungumzia upande wa ufundi, yani engine na upande wa deck. Kwa hiyo tunakaribisheni sana, asante.